Lake Naamani, aliyekuwa mtu hodari, jemedari wa vita, lakini alikuwa na ukoma. Palikuwa na mtu kwa Shamu, jina lake Naamani, aliyekuwa mtu hodari, jemedari wa vita, lakini alikuwa
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Sabato njema.
Njema sana.
Hamjambo wana wa Mungu.
Hatujambo.
Wangapi walibarikiwa na somo la asubuhi? Somo la asubuhi la askofu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua asubuhi ya leo askofu alipokuwa akifundisha hapa, nilikuwa namwambia Mungu, sasa Mungu, sasa tena umefanya nini sasa tena umemwambia tena askofu tena ile somo langu ambalo nilikuwa mimi ndio nilipanga kufundisha asubuhi tena ndio analisema tena asubuhi. Kwa Mungu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nitarudi hapo hapo, sasa mimi nilikuwa nimeandaa hapo hapo. Hebu tupunge mikono kwa furaha. Waefeso ile sura ya pili. Turudi hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ni asubuhi njema tena ya leo ambapo sasa tunahitaji kumwabudu Mungu wetu katika haki na kweli. Yako mambo ya msingi asubuhi ya leo nahitaji tuyaangalie na uwe makini. Unifuatilie kwa makini. Utaelewa nini ambacho nimekusudia asubuhi ya leo. Kama wana matengenezo ambao walirudisha njia ya zamani ya kukalia. Japokuwa watu wanaweza wakaharibu taratibu wa Mungu, wakaharibu njia ya Mungu, lakini unaposimama wewe kama mtu wa Mungu ambaye ni mtengenezaji, kazi yako ni kurudisha njia za kufanya nini? Za kukalia. Hiyo Efeso 2 ina mambo mengine mengi sana ndani yake. Hebu turudi mahali pale Waefeso, ile kitabu cha Matendo ya Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili fungu la kwanza nenda mpaka la 6, halafu baadaye utasoma fungu la 15. Fungua mahali pale.
Ufunuo sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 6.
Naam.
Neno la Bwana linasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
Neno la Bwana linasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume,
Anayenena hapa kifupi ni Yesu Kristo. Endelea kusoma.
yeye aendaye katika vile vinara saba vya dhahabu.
Naam.
Na yajua matendo yako
Anasema anayajua matendo yako na taabu yako na subira yako.
na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Kanisa hili, naomba useme point hiyo, lilikuwa haliwezi kuchukuliana na watu wabaya. Kanisa la Efeso, kanisa la mitume, lilikuwa haliwezi kuchukuliana na watu namna gani?
Wabaya.
Wabaya. Lilikuwa ni kanisa safi. Naam.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume,
Na kuna watu ambao waliinuka wakajiita kwamba na wao ni mitume.
nao sio,
Nikawajaribu nikaona kwamba japokuwa wanajiita kuwa ni mitume, lakini namna gani? Sio, wana jina lililokufa. Hawa sio mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Japokuwa wanajiita ya kwamba ni mitume, lakini sivyo. Kama jinsi leo wapo watu ambao wamejiita kwa majina mazuri mazuri, naomba useme hiyo point. Wamejiita ama wamejivika kwa majina mazuri mazuri, wamejiita majina mazuri, wamejivika nguo nzuri, lakini hawako hivyo, hawaendani na jinsi walivyojiita, hawaendani na mavazi hayo, hawaendani na jina hilo. Naam.
ukawaona kuwa waongo.
Akaona ya kwamba hawa ni waongo, sivyo?
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu,
Kanisa hili lilikuwa na subira hata pale ambapo lilikuwa likipitia mateso kwa namna moja ama nyingine, bado halikukana imani, Lilikuwa na subira, likijua tu ya kwamba kama watu wa Mungu pia lazima wapitie hali fulani, lakini subira ipo, subira inaendelea ipo. Naam, Halikuchoka kanisa hili.
wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako,
Lakini kuna neno fulani juu ya kanisa hili ya kwamba
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
ule upendo wa kwanza kwenye kanisa la mitume ulipungua kidogo, ulipungua ule upendo ambapo askofu asubuhi hapa amekuwa akiuelezea ya kwamba walikuwa na vitu kama nini, shirika, wote kwa pamoja wakishirikiana. Hakuna mtu aliyesema hiki cha kwangu, wote walikuwa na upendo wa kindugu. Shida ya mtu mwingine ilikuwa ndio shida ya watu wote. Sivyo ilivyo leo. Leo jaribu kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, angalia hata unapoishi, angalia sehemu mbalimbali, unaweza kabisa kukuta kwamba hawa watu wote ni Wakristo, halafu ni imani hii ni imani moja, halafu angalia wanavyolaluana kwenye mitandao ya kijamii, halafu wote ni Wakristo. Sio kwamba ni Wakristo, ni dhehebu moja, ni dhehebu moja. Angalia tu wewe mwenyewe, unaweza kukuta watu fulani ni dhehebu moja, lakini unapochafuana hata kwenye mitandao ya kijamii ni aibu. Achilia mbali ya kwamba hawa watu ni Wakristo wote, yani ni dhehebu ngapi? Dhehebu moja. Hata wewe mwenyewe jaribu kuangalia, ufikirie mambo mbalimbali unayoyaona kwenye mitandao ya kijamii, unakuta mtu mmoja huyu na mwingine huyu wanalaluana, wanatukanana, lakini wote wana magani? Ni dhehebu moja. Ni kuwa na jina tu ya kwamba hawa watu wanasali dini fulani, lakini wamekufa kwa ukweli. Ndivyo tunavyoishi leo hivi. Kanisa la mitume halikuwa hivyo. Kanisa la mitume lilikuwa na upendo wa kindugu. Udhaifu wa mtu mwingine walichukuliana, wakabebeana mizigo, wakasaidiana. Na
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo yako ya kwanza.
ikaambiwa, kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu. Kanisa linaambiwa fanya matendo yako ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza, ambayo yalikuwa ni mazuri.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa. Naam, naam, naam. Endelea.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Lakini unalo neno hili
Hii ndio point yangu, naomba kwa makini. Lakini unalo neno hili kwamba
kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai.
kanisa hili lilichukia watu fulani waliokuwa wakiitwa Wanikolai. Wanikolai. Nikolai ni mtu mzuri kabisa, hana shida yoyote. Nikolai ameandikwa kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 6 fungu la 5. Hebu soma kwanza mahali pale, turudi hapa tena. Matendo ya Mitume, rudi mahali pale msikilizaji, ndugu msomaji. Matendo ya Mitume, kuna mtu mmoja anaitwa Nikolai. Soma mahali pale, sura ile ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6 fungu la 5.
Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 5, neno la Bwana linasema, neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote,
Naam. Soma. Ikapendeza neno zuri machoni pa mkutano wote.
wakamchagua Stefano.
Hebu anza fungu la kwanza. Anza fungu la kwanza kwanza. Alafu ndio usome hapo. Soma fungu la kwanza alafu ruke usome mahali pale. Naam.
Anasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao,
Naam. Wanafunzi siku zile walipokuwa wakiongezeka hesabu zao, kukawepo manunguniko kati ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania.
palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa
Wajane wao ilionekana ya kwamba kama vile wanabaguliwa, hawapewi stahiki, hawapewi mahitaji.
katika huduma ya kila siku.
Ndiyo
Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la
wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuacha neno la nani? La Mungu na kuhudumu mezani.
Mungu na kuhudumu mezani. Basi chagueni watu 7 miongoni mwenu
Basi chagueni watu saba miongoni mwenu.
walioshuhudiwa kuwa wema,
Naomba sehemu hiyo. Hao watu ni watu walioshuhudiwa kuwa ni watu namna gani? Wema.
wenye kujawa na Roho
Sio wema tu, lakini wema wao pia uwe waliojawa Na Roho wa Mungu hao watu, na hekima wanayo hao watu.
na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
Tuwaweke juu ya jambo hili. Fungu la 6 sasa, 5, endelea sasa.
Mstari wa 5 anasema, neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia.
Naam. Neno hilo likawa ni jema machoni pa watu wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejawa imani, naam, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timotheo, naam, na Nikolao mwongofu wa wapi?
Wa Antiokia.
Nilikuwa namfuata huyo nani? Nilikuwa namfuata sasa huyo Nikolao. Wakamchagua na nani? Wakamchagua nani?
Nikolao
Nikolao. Nikolai anazo sifa ambazo tumeziona zimeandikwa Matendo ya Mitume sura ya 6 fungu la kwanza, ya kwamba mtu mwema aliyejawa Roho wa Mungu na pia ana hekima, hana shida. Nikolai kama Nikolai hana nini? Hana shida.
ana shida.
Lakini sasa rudi kule sasa kitabu cha Matendo ya kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 fungu la 6. Lakini sasa rudi mahali pale.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 6 anasema, lakini unalo neno hili
Na soma. Mitume wanaambiwa japokuwa ya kwamba kuna udhaifu mahali fulani, wameacha upendo wa kwanza, lakini hawajapoteza mambo yote. Wana neno hili kwamba
kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai
wanayachukia matendo ya Wanikolai,
ambayo na mimi nayachukia.
na Mungu vile vile, haleluya, anayachukia hayo matendo ya Wanikolai. Mitume walikuwa hawawezi kuchukuliana na mambo mabaya, kukumbatia dhambi, kulea dhambi. Mitume walikuwa hawawezi kulea dhambi, kuficha dhambi, kukumbatia dhambi. Walikuwa wanahitaji dhambi kwa jina, walikuwa wanachukia dhambi. Ndiyo maana hata Mungu wetu anachukia dhambi na mitume wanachukia dhambi. Ndiyo maana sasa kwa hawa mitume wanachukia matendo ya wanani? Ya Wanikolai.
Ya Wanikolai,
Swali la msingi ni moja hapa. Sasa Nikolai tumemwona hapa ni mtu ambaye amejawa Roho wa nani?
Roho wa Mungu
Roho wa Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ameshuhudiwa na watu ya kwamba ni mwema. Jambo la tatu, Nikolai ni miongoni mwa watu wenye hekima nzuri. Tena kwa nini mitume hawa hawa tena wanachukia matendo ya wanani?
ya Wanikolai.
Sikiza kwa makini unapokuwa unasoma Biblia. Biblia haisemi na wanachukia matendo ya Nikolai. Biblia haichukii matendo ya Nikolai. Biblia inachukia matendo ya Wanikolai. Wani ni watu wengine, sio Nikolai. Hamjambo watu wa Mungu.
Hatujambo.
Kuna mtu, kuna watu, kuna kikundi cha watu, kuna watu ambao waliinuka wakaangalia nani mtu aliyejawa na Roho wa Mungu, nani mtu mwenye hekima, nani mtu ambaye ameshuhudiwa ya kwamba ni mwema kwenye jamii. Wakaona miongoni mwao kati ya mitume, wakaona yuko na Nikolai. Lakini kwa kweli hao watu walikuwa na lengo ovu, walikuwa na nia ovu. Kwa hiyo sasa, ili uovu wao ukubalike, uovu wao upate mashiko kwa watu, wanatafuta mtu ambaye ana sifa njema. Kwani hujawahi kuona matapeli wanakuja kutapeli sehemu fulani kwa jina la mtu fulani? Hamjawahi kuona jambo kama hilo? Hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona? Yaani wanakuja matapeli, lakini wanajivika jina fulani la mtu maarufu, la mtu mwenye hekima, la mtu mwenye roho wa Mungu. Wanaweza wakaja matapeli hata wamejivika jina la rais kutoka Ikulu, kumbe ni matapeli, lakini hawajatumwa na nani? Na kiongozi huyo. Wala kiongozi huyo hafanyi mambo maovu hayo. Ndio hiki hapa ambapo tunakiona asubuhi ya leo, likainuka kundi ambao wao wanajiita Wanikolai, lakini Wanikolai sio Nikolai. Ni watu ambao matendo yao yalikuwa machafu, yalikuwa ni mabaya. Wao walikuwa wanaabudu masanamu, wao walikuwa wanazini, walikuwa wanaiba. Hawa ni Wanikolai. Ili sasa uovu wao upate mashiko, uwe na nguvu, wanachukua sifa ya mtu ambaye ni mkubwa, wakajivika.
Wanajiita kama jinsi hata leo kuna watu wanajiita kwa jina la Ukristo, lakini sio wanani. Maana Kristo ni mtu mwenye heshima, ni mtu mkubwa. Kwa hiyo watu ili watapeli vizuri, watu wanajivika vazi la nini? La Ukristo. Na ndio maana watu leo wengi wanalia, wameibiwa. Maana watu wengi leo wamejivika jina la mtu mwenye hekima, mwenye heshima, mwenye miujiza, ambaye ni Kristo mponyaji. Na watu wanakuja sasa wanatembea na sisi ni wa Kristo, lakini ukiangalia kwa kweli mambo wanayoyafanya hayaendani na nani? Na Kristo. Hapa ndipo watu wengi sana wanaibiwa. Hapa ndipo watu wengi sana wanalia. Hakuna mtu ambaye akihitaji kukuibia atakuja kwambie mimi ni wa shetani. Hakuna mtu wa jinsi hivyo. Hayupo mtu wa jinsi hivyo. Leo unapoangalia dunia leo ukiangalia wahubiri mbalimbali, watu mbalimbali wamejivika vazi la Kristo, lakini kwa kweli ukiangalia hawaenendi, hawaishi na mienendo ya Kristo. Ndio maana Biblia inasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana na huku hamtendi nisemayo? Kwa nini mnaniita Bwana Bwana na huku hamuishi, hamtendi nisemayo? Haleluya, watu wa Mungu. Endelea hilo fungu la 6 hilo. Rudia hilo fungu la 6.
Mstari wa 6 anasema, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai
Naam, rudia. Unalo neno hili kwamba hao Wanikolai mitume waliwachukia matendo yao, matendo yao wakayachukia, sio Nikolai.
ambayo
Naam, endelea.
na mimi nayachukia.
Ambao mimi nayachukia.
Mstari wa 7, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Mstari wa 7. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambaye Roho yaambia mataifa. Fungu la 15.
Mstari wa 15 anasema, vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikayo mafundisho ya Wanikolai vile vile.
Soma. Naam. Naam.
Basi tubu, na usipotubu,
Naam. Sasa hawa sasa ni kanisa lingine tena la kule Smirna. Smirna, hawa watu wao miongoni mwao kulikuwa na watu ambao wao wanafanya nini? Wanakubaliana na mambo ya Wanikolai. Soma, rudia fungu la 15.
anasema vivyo hivyo wewe nawe,
Naam. Na ni Pergamo, kanisa la Pergamo. Kanisa la Pergamo. Pergamo ni kipindi ambapo ndani mwao kanisa hilo liliridhia mambo ya wanani? Ya Wanikolai. Soma, rudia.
vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile.
Nao huko watu wanaoshika mafundisho. Kumbe Nikolai alikuwa na mafundisho machafu ya kuhalalisha ibada ya sanamu. Nikolai alikuwa na mambo machafu ya kuhalalisha wizi, uzinifu, zinaa. Zinaa, mambo ya zinaa. Kama leo kuna baadhi ya makanisa yapo yanahalalisha mambo ya nini? Mambo ya zinaa. Wanasema sio nini? Sio dhambi. Sema dhambi ni msalabani. Ukimwambia hii ni dhambi, akwambia labda dhambi kwako. Mimi kwangu sio dhambi hii. Maana yote yaliisha msalabani. Ni watu wa jinsi hiyo wanainuka. Endelea.
Anasema basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi.
Naam. Tubu. Na usipotubu, Mungu anakuambia asubuhi ya leo, kama una mambo ya jinsi hivyo, kama umejivika vazi, unajivika vazi lakini huishi vazi la mtu mwenye hekima, lakini huishi na mtu huyo, anakuambia tu. Nikolai yeye hakuwa na shida yoyote. Nikolai kama nani? Kama Nikolai hakuwa na shida yoyote. Nikolai kama Nikolai hakuwa na shida yoyote. Lakini sasa wa Nikolai, kama jinsi Kristo hakuwa na shida yoyote, lakini leo wa Kristo wanaojivika, ambao hawaishi, asubuhi ya leo nawaambia tubu, usipotubu naja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uangalie, lengo langu la asubuhi kufunza ni kwamba nataka uangalie kwamba yako mambo fulani ambayo yanaweza yakakuijia au ukayaona kwa macho yako. Mtu fulani akavikwa, watu fulani wakajivika vazi, wakajivika heshima, wakajivika sifa ya mtu fulani, lakini kwa kweli wao hawaishi na nani? Hawaishi kulingana na huyo mtu. Usimchukie huyo mtu, wachukie hao wanani? Matendo ya wanani? Ya Wanikolai. Bwana Yesu asifiwe.
Dunia leo imechanganyikiwa. Ngoja nikwambie jambo fulani moja hapa. Mfano, kuna jambo moja la ushoga. Jambo la nini? La ushoga, jambo la ushoga. Kwa hiyo katika Biblia ushoga ni dhambi haramu, ni dhambi mbaya, ni dhambi ambayo ndiyo ilisababisha gharika kipindi cha Nuhu. Ushoga. Lakini leo kuna watu wanaishangilia, wanashangilia habari ya nini? Ya ushoga, wanakumbatia mambo ya ushoga. Ni dhambi mbaya. Lakini tafsiri yake hapo, hawa mashoga sasa, hawa mashoga ili waje kwa jamii, wamechukua alama yao, wakachukua upinde wa mvua, rainbow. Upinde wa nini? Naomba sasa kwa makini asubuhi ya leo. Wamechukua upinde wa nini? Upinde wa mvua, upinde wa mvua ile rainbow ndio nini? Ndio ishara yao. Ndio ishara yao. Ndio ishara yao. Upinde wa nini? Upinde wa mvua. Zile rangi, nguo zao, unaona? Nguo zao za nini? Zina mtindo huo. Kwa unapomwona huyu ni nani? Huyu ni shoga. Sasa Wakristo na wao sasa imefika mahala fulani, wakiona mtu fulani amevaa nguo ambayo inaashiria ina rangi za upinde wa mvua, wanamwambia huyu ni shoga. Siko makini. Wakristo wakiona mtu fulani amevaa nguo fulani ambayo ina rangi ya nini? Ya rainbow, unamwambia huyu ni nani? Huyu ni shoga. Siku moja nilikuwa naangalia kwenye mitandao, kanisa fulani wameweka madirisha yao tu, wameweka madirisha ambayo yana rangi kama nini? Kama upinde wa mvua, kama upinde wa mvua. Watu wakashambulia, wanasema hili kanisa la mashoga. Lakini kwa kweli hilo kanisa sio la nini? Sio la mashoga. Ila tu wameweka madirisha yao ya rangi ya nini? Ya rangi ya upinde wa mvua. Nakwambia asubuhi ya leo, sio dhambi. Natangaza asubuhi ya kwamba upinde wa mvua sio ishara ya mashoga, ni ishara ya watu wa Mungu. Asubuhi ya leo nikutangazie hivyo. Upinde wa mvua unapoona ile alama ile, sio ishara ya mashoga, isipokuwa huo ni ishara ya watu wa Mungu. Fungua Biblia usome. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 9 fungu la 8, endelea mpaka chini.
Mwanzo sura ile ya 9,
Anzia fungu la 8 na kuendelea.
neno la Bwana linasema, Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi,
Soma mahali pale. Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama nathibitisha agano langu
tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu
na uzao wenu baada yenu, naam ndege, mnyama wa kufugwa. Nenda mpaka fungu la 17. Endelea.
katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kilicho hai katika nchi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na agano langu nilalithibitisha nanyi,
Agano la Mungu. Mungu anasema analo agano lake ambalo analithibitisha. Anasema, endelea.
wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi.
Ndiyo. Hakitafutwa tena kwa maji wala gharika. Naam. Ndiyo. Kuiharibu nchi.
Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nilifanyalo kati yangu na nyinyi,
Mungu akasema hii ndiyo ishara ya agano la nani?
ninalolifanya kati yenu nanyi
Hilo ni agano analifanya kati ya Mungu na wanadamu na kila kiumbe ambacho kiko duniani kwa vizazi vyote.
na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni,
Naweka upinde wangu, upinde wangu unapouona sio alama ya shoga. Nataka kutangazia asubuhi ya leo, unapoona upinde wa mvua ni ishara ya wewe na nani? Na Mungu wako wa mbinguni, wala sio ishara ya shoga. Endelea kusoma.
nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na nchi, yangu na nchi.
Utakuwa ishara kati ya nani? Kati ya Mungu na nchi. Nchi maana yake ni wanadamu. Endelea kusoma.
Hata haitakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi,
Ninapotanda nchi mawingu, mvua itakunyesha, upinde utaonekana winguni.
upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu.
Nitakumbuka sasa, nikiona huo upinde, hizo rangi rangi hizo nikiziona, nakumbuka ya kwamba nilishaahidi dunia hii siwezi tena kuifuta kwa maji. Nisingekuwa upinde huo na alama hiyo, huenda dunia hii kwa maovu yake ingekuwa imeshafutwa kwa maji.
Endelea kusoma.
Lililoko kati yangu nanyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili.
Naam. Ndio. Wala maji tena Mungu anapoona upinde ule haiwi tena nini? Gharika tena.
Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi.
Naam. Nitaangalia niweze kukumbuka agano langu. Naam. Ndio. Ndio.
Mstari wa 17.
17.
Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu.
Mungu akamwambia Nuhu, upinde wa mvua ni ishara ya agano la Mungu aliloliweka kati yake na wenye mwili waliopo katika nchi. Haleluya, asubuhi ya leo.
Amen.
Nashangaa watu tunamwachia shoga. Wewe ni mtu wa Mungu, ishara ya Mungu anamwachia shoga. Halafu imefikia mpaka hatua fulani eti mtu akiona upinde wa mvua anakimbia, anakimbia. Hiyo ni washoga, hiyo ni washoga. Wewe ni shoga. Na wewe ni shoga. Kwa hiyo kumbe leo shetani anapobeba vitu vya Mungu tunavisusa, tunamwachia shetani. Na wauliza asubuhi ya leo sasa. Kwa hiyo shetani anapobeba vitu vya Mungu na sisi tunasusa kwamba hivi ni vya shetani. Siku moja yupo shetani akambeba Yesu, akasema ni wa kwangu. Na anasema Yesu ni mali yetu. Halafu Wakristo mtaanza kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu wa mbinguni. Wewe kama mtu wa Mungu, simama, fundisha, elezea ya kwamba hii ni ishara kati ya mimi na nani? Na Mungu. Ili Mungu anapohitaji kuangamiza dunia, anapoangalia upinde wa mvua, aliweka rangi hizi kama ishara ya uhai. Ndio maana leo dunia hii tena haiwezi ikagharikishwa kwa njia ya nini? Kwa njia ya maji. Haiwezekani. Mungu amesema dunia hii nimeiweka akiba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya moto. Dunia hii itaangamizwa kwa moto, sio kwa nini? Sio kwa maji. Kwa nini? Kwa sababu kuna upinde, kuna lengo ambao Mungu aliweka kama ishara, kama agano. Na jambo hili ndilo limesababisha mpaka watu wakaikataa sabato ya Bwana. Maana ishara pia sabato ni ishara kati ya Mungu na nani? Na wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu tu Wayahudi waliitia vikwazo sabato ya Bwana. Wayahudi wakamuua Yesu, ambao kwa sababu ni wa sabato, watu wakainuka mbeleni wakasusa sabato. Sasa hiyo hapana, ni ya Wayahudi. Ndio mambo hayo hayo tena yanajirudia kwa watu wa Mungu wa kizazi cha leo. Ni yale yale. Fungua kitabu cha Ezekiel 20 fungu la 12. Yako mambo ambayo ni ishara kati ya Mungu. Upinde wa mvua ni ishara kati ya mimi na Mungu, wala sio ishara ya shoga. Shoga ni mwizi tu, kama hawa Nikolai ambao walijitangazia kwamba sisi ni wanani? Ni wa Nikolai. Wala Nikolai hawatuma, hata hawajui. Soma mtu wa Mungu mahali pale.
Ezekieli sura ya 20 mstari wa 12, neno la Bwana linasema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao.
20. Naam, soma. Soma. Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara. Yako mambo kwenye Biblia ambayo ni ishara. Leo watu wamekataa sabato ya Bwana ambayo ni ishara kati ya wanadamu na Mungu. Kwa nini? Maana Wayahudi walimuua Yesu na ni wa sabato. Lakini kumbuka ya kwamba sabato sio ya Wayahudi, sabato ni ya Bwana Mungu wetu. Mungu anasema ikumbuke siku ya sabato itakase, siku sio kufanya kazi, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Sio sabato ya Wayahudi, ni sabato ya Bwana Mungu wako, na ni ishara kati ya mimi na wanadamu, ni ishara. Lakini wanadamu wakainuka sabato wakaiwekea vikwazo, unatembea unapigwa jiwe. Kwani imeandikwa wapi kwenye Biblia mambo kama hayo? Ya kwamba ukihitaji kutembea sehemu fulani uponde jiwe mpaka ulikiishia hapo, uishie hapo hapo. Imeandikwa wapi kwenye Biblia hapo? Ni mapokeo ya Wayahudi. Viongozi wa kidini wa Wayahudi wakaweka vikwazo kwa sabato mpaka watu ikafikia hatua fulani wakaanzisha Jumapili ya kwao nao, maana wakasema hii hapana, hii hapana ya Wayahudi. Mnaangalia Wayahudi jinsi walivyo.
Wakasusa vitu vyema vya Mungu kama jinsi ambavyo leo Wakristo na waone Wakristo wote, labda hasa mimi peke yangu ile bahati, lakini wengine wote nawaona wanasusa, wanapoona rainbow wanasema hii ni ishara ya shoga. Nani aliyekuloga asubuhi ya leo? Yaani ishara ya Mungu anamwambia ya shoga. Nani aliyekuloga? Mungu anasema nimeweka agano kati ya mimi na wewe. Unapoona mvua isingekuwa huo upinde, huenda usingekuwa mahali hapa. Huenda kwa dhambi za dunia hii uwe kumeshagarikishwa kwa maji. Ni ndio Mungu akaweka rainbow ili ya kwamba unapoona upinde wa mvua, Mungu anakumbuka agano lake, anaweka rehema. Halafu leo itameachiwa shoga. Ni ya washoga hii. Unaona hii ni ya washoga. Kwanza unamdhalilisha Mungu kama wewe ni mtu wa Mungu. Kama ni Mkristo unamdhalilisha Mungu wako kwanza. Yaani ishara ya Mungu aliyoiweka ya agano lake, halafu unamwambia ni ya shoga, unamtukana Mungu. Kazi yako ni kumwambia shoga, tubu. Usipotubu Mungu anakuja kukuangamiza. Ndio kazi yako, ndio ujumbe wako. Kumwambia tubu shoga, acha ushoga. Huo ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Nikolai, wa Nikolai wakainuka. Wa Nikolai wakainuka. Yaani mshakuwa ni hofu hofu tu. Ukiona mtu ana kalamu, ina rangi la rainbow. Huyo ni shoga. Ni shoga kama anafanya mambo ya ushoga. Lakini rangi kama rangi isihukumiwe. Rangi ni ishara ya nani? Ya agano kati ya Mungu na nani? Na sisi. Kama jinsi ilivyo Sabato ni ishara, na watu wakaisusa kwa sababu miongoni mwa watu wabaya Wayahudi wakaiharibu Sabato ya Bwana, na watu wakasusa Sabato ya Bwana. Sema hii ni ya Wayahudi, na ndio maana mpaka leo ukikuta mtu ambaye hasali siku ya Sabato, ukimuuliza kwa nini wewe sio Sabato, nakwambia hiyo ni ya wanani? Ya Wayahudi. Hana andiko. Hakuna andiko kwenye Biblia. Anakuambia kama hii ni ya Wayahudi basi. Unajua kuna watu sio kuna watu, kuna Wakristo hawasomi Biblia. Unajua siku moja mimi nilikuwa nimevaa nguo hivi. Unajua kwa kawaida wa Sabato hizo waga kama nilivyovaa mimi hivi. Nikavaa joho kama nilivyovaa hivi hivi. Nakwambia niliandikwa message mpaka Uingereza. Nilikuwa kwenye mtandao. Mbona umevaa kama Wakatoliki? Kama nani kuloga? Hii mbona ya Wakatoliki? Nilikuwa nasoma Biblia kweli wewe? Mungu ameagiza hili ndio vazi la kuvaa watu wa Mungu kama makuhani, watumishi wa Mungu. Soma Kutoka 38, 39 endelea. Mungu akamwambia Haruni, utashona nguo utavaa hivi, lakini na wao wa Sabato hivyo hivyo. Walipoona Wakatoliki na wao ni yale yale. Anakuambia dunia ina shida. Walipoona pia kwamba na wenyewe zama za giza Wakatoliki waliua watu wa Mungu wengi, zama za Rumi za upagani kipindi kile, wakawachukia mpaka na nini? Wakachukia mpaka na nguo hizo. Kwani ndio wao walioanzisha hizi nguo? Nakuuliza, ndio wao walioanzisha au ni wao au ni Mungu? Ni yale yale. Yaani kila ambacho kwa sababu wakikimbia na wao pia ni yale yale. Sema hapana, unajua haya wana mavazi ya Katoliki. Mungu ndo ameagiza makuhani wavae kama nilivyovaa mimi hivi. Wala sio Wakatoliki. Hiyo suti ambayo tunavaa masuti hapa, suti hata ukienda kwenye pombe, kwenye kilabu, kila mtu amevaa nini? Amevaa suti. Ila sio mchungaji. Huwezi ukatembea mtaani ukuta mtu amevaa kama nilivyovaa mimi hivi, anatembea mtaani. Ushawahi kuona? Ukaenda kwenye baa mtu amevaa hivi, yuko kwenye baa. Lakini masuti yetu tunaovaa masuti haya. Nini kila sehemu? Wezi wanavaa suti, ila mwizi hawezi kuvaa hivi. Huo ndio ukweli. Mwizi hawezi kuvaa hivi, atavaa suti, atavaa tai. Nenda mpaka Makonde wanavaa tai, wanavaa suti. Makonde kwenye mabasi, hawezi kuwa kuvaa hivi. Ndio Mungu akasema Haruni na wanawe, Haruni utavaa vazi la namna hii. Hasa leo Wasabato na wao wakawaachia wanani? Hao ni Wakatoliki, hao ni Wakatoliki. Na umelogwa na nani asubuhi ya leo? Nani aliyekuloga wewe? Mungu ameagiza kwenye Biblia Kutoka 39 imeandikwa mahali pale mavazi ya makuhani. Kwa sababu yale yale wanani? Wanikolai. Wanani?
Maana kila sehemu wanapoinuka wanani? Wanikolai. Wakawa na jambo jema Wanikolai, lakini sasa kwa sababu ni wanani? Ni Wanikolai, yaani watu wa leo wanakataa mpaka mema. Biblia inasema wayachukia matendo ya wanani?
Ya Wanikolai.
Matendo yao ndio yachukie matendo ya Wanikolai. Sio Nikolai. Nikolai ni mtu wa nani? Amejaa roho wa nani?
Wa Mungu.
Ana hekima. Miongoni mwa watu wote ana hekima. Amejaa roho wa Mungu. Huyo ndio Nikolai. Chukia matendo ya wanani? Ya Nikolai. Usichukie Kristo, chukia matendo ya wanani? Ya Wakristo wanaoishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Dunia iko hivi. Kwani ni nani anayevaa mavazi mazuri mimbarini kama Wakatoliki? Nani yuko kwa jinsi? Hata mtu kweli. Kuna kanisa gani linalovaa vizuri wahudumu wa watakatifu kama Wakatoliki? Wa nani?
Alipo.
Nani?
Alipo.
Ni Msabato? Nani? Si Katoliki? Maana kwa nini? Hata kama ana maovu mengine ndani yake, ana mambo mengine ambayo haendi sawa, lakini huwezi ukamhukumu. Kwa nini? Kwa mavazi, kwa ibada yake ndani ya hekalu, utulivu, kimya, kicho, mimbari nzuri zimepangwa vizuri. Unapoingia kwanza, kwa kweli unaingia kwa nani? Kwa watu wa Mungu. Unapoingia mle ndani, kichwa vizuri, watu wamevaa vizuri, kila jambo linafanywa kwa mpangilio sahihi. Huwezi ukasikia kelele siku akapiga kitu kingine anakohoa, mwingine anafanya nini? Hakuna. Kama kinanda kikipigwa kwa heshima, kwa utaratibu, kwaya zinaimba kwa utaratibu. Wanikolai. Kwa unapoongea habari ya Wanikolai ni somo pana. Ni mambo mapana ambayo leo yapo pia kwa namna nyingine na wewe unayachukia japokuwa ni mema. Unajua siku moja nilikuwa pale kanisani pale, akaja mtu mmoja amevaa kanzu. Amevaa nini? Amevaa kanzu. Msabato mmoja hivi. Tukamshangaa, mimi nilikuwa miongoni mwao, nilikuwa bado niko mchanga. Tukamshangaa, mbona wewe unavaa kama Waislamu? Amevaa nini? Amevaa kanzu. Jamani. Hivi ushakuona wanawake wa Kiislamu wanavyovaa na Waislamu wenyewe wanavyovaa wanapoenda kwenye ibada ya Ijumaa? Hivi utalinganisha na Wakristo? Hivi kanzu yako iko wapi siku hizi? Sio kanzu yako. Ndio unaweza kwa wewe umeanza, na wewe umeanza. Mbona kuna wewe ulikuwa kuna kanzu hapa? Bwana asifiwe. Nani mwanamke gani? Hivi kusema ukweli, hivi wanawake wa Kikristo na wanawake wa Kiislamu ukiwaweka hapo wako watu wa Mungu. Hukumuni wenyewe ni songe ni wake nani?
Waislamu
Kwa sababu ya nini?
ya mavazi.
Mavazi yao ni mazuri. Unashangaa leo vya Ukristo vinavaa mpaka hii inaonekana. Unatembea kwa mke wa mtu mpaka inafanya nini? Inaonekana maana nini? Hiyo kweli ni heshima ndani ya nyumba ya Bwana. Unatembea mpaka hapo nje, unatembea tembea hivi, na simu ni nini? Uikapa kufanyeje? Bwana bana hivi. Si tembee tu. Tumeyataka. Shangaa mtu anatembea barabarani, anatembea dakika mbili, anafanya nini? Anavuta. Umeishona iko hivyo, wewe tembea. Tembea dakika mbili, tembea dakika mbili, anashusha. Tembea dakika mbili, anaishusha. Haishuki, imekuchora hivyo hivyo ndio ulimwambia fundi, shona mwisho hapa. Lakini sasa muangalie binti au mama wa Kiislamu alivyovaa kujistiri vizuri bila wasiwasi. Amevaa vizuri, amependeza, ukiangalia kwamba kwa kweli huyu ni mtu wa nani? Hata kama na mambo yake mengine ya kando kando, sasa ya juu ya asili yake. Kwa kutazama. Na unataka kufanya nini? Kutazama kwa kuangalia, kwa kuangalia tu kwanza. Biblia imeandika kitabu cha Timotheo, kitabu cha Petro ile ya kwanza 3, anasema kadhalika wanawake. Unaona?
Pale. Wawatazamapo, hebu soma mahali pale. Fungu la kwanza, soma pale. Hatupaje tu hapa. Petro wa kwanza 3:1.
Petro wa kwanza 3:1 anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume
Naam. Kadhalika ninyi watu watii wa nani? Waume zenu.
zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Naam. Naam. Yaani kama nilikuwa jambo hilo. Wavutwe kwa nini? Mwenendo pasipo nini?
Lile neno.
Baada kabla hujamfungulia Biblia, akikuangalia ajue wewe ni mtu wa nani? Ni mtu wa Mungu. Kukuangalia mwenendo wako, anapokuangalia ajue wewe ni mtu wa nani? Ni mtu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Unajua mwanamke wa Kiislamu anavaa ile nini? Ile joho lake ile vizuri, alafu anavaa nini pia? Na suruali. Sasa unakuwa kwa mzao wa kanisa suruali. Wanavaa suruali. Suruali sio dhambi. Nikwambia asubuhi ya leo sio dhambi. Hakuna andiko kwenye Biblia inasema suruali nini? Ni dhambi. Halipo andiko hilo kwenye Biblia. Nimesoma sana Biblia, halipo andiko hilo. Anavaa na anavaa nini? Anavaa suruali, alafu anavaa nini? Anavaa ile nguo yake vizuri. Uende ikafika chini hivi, au ikakomea wapi? Au ikakomea kwenye chini ya makalio hivi. Hakuna dhambi. Hakuna dhambi, narudia tena, hakuna nini? Sio dhambi. Na hakuna andiko kwenye Biblia andiko kwamba mwanamke asivae nini suruali. Fungua kitabu cha Matendo Torati 22 fungu la 5. Fungua mahali pale. Fungua mahali pale, soma Matendo ya Mitume Torati 22 fungu la 5. Fungua mahali pale. Kumbukumbu la Torati 22 fungu la 5, soma.
Neno la Bwana linasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Linasemaje? Mwanamke asivae mavazi yampasayo nani? Ishia mahali pale.
Mwanamume.
Na najua Kiswahili mahali hapo. Kiswahili darasani kuna piga A2. Yaani kama kuna somo ambalo nilikuwa nalionea darasani ni Kiswahili. Mwanamke asivae mavazi yampasayo. Zingatia neno sio mavazi, zingatia neno yampasayo. Hiyo ndio watu wengi huwa hawaisomi na huwa hawaiangalii neno yampasayo. Yampasayo maana yake ni yanayomstahili, yanayomfaa yeye tu, kwa ajili yake, yampasayo yeye. Mwanamke sasa asivae mavazi, sio suruali, ni mengi, yako mengi. Sasa leo watu wote wataangalia nini? Suruali. Watu wameandika suruali mahali pale. Imeandikwa mavazi yampasayo mwanaume. Kwa hiyo yako mavazi, likivaliwa hilo vazi, tunasema kwa kweli hili vazi ni la nani? Ni la mwanaume. Hilo vazi, ukiona vazi la jinsi hiyo kwamba hili linamstahili mwanaume, mwanamke ni marufuku. Ndio Biblia inaandika hivyo. Hiyo ni A. B, mavazi sasa, ukija kwenye suruali, ziko aina ngapi? Kuna suruali ambayo inamstahili mwanaume na ipo suruali ambayo inamstahili nani? Mwanamke. Na wewe tukikuona umevaa suruali ya kike ni kituko, tunakushangaa sana. Ile siku moja ilisoma kwa njia ya mfano. Nije kama na picha niweke skrini hapa hivi, alafu tuanze kuangalia watu wanavyovaa na mavazi yao yakoje. Wewe wakati mwingine ni elimu. Ili kwa mfano, unajua nikwambie, unajua suruali sio vazi ambalo Mungu yaani vazi, yaani suruali sawa, sio vazi ambalo alibuni nani? Mungu. Narudia tena, suruali sio vazi aliyobuni nani? Aliyobuni Mungu. Ila suruali ni vazi ambalo wamebuni wanadamu, wana mitindo, wanaitwa wana mitindo, wana mitindo. Wana mitindo wa duniani hapa ndio wanaobuni. Wakibuni wanasema hii inamstahili nani? Mwanaume. Hii inamstahili nani? Mwanamke. Aliyebuni ya kike ndiye aliyebuni ya kinini? Ya kiume. Sasa wanaume sasa ndio wakajimilikisha kwamba hii ni yetu tu, haruhusiwi mwanamke kuivaa. Hakuna andiko la hivyo kwenye Biblia. Ila kwenye Biblia inasema yanayomstahili. Hiyo ni B. Nimeanza na A, hiyo ni nini? Hiyo ni B.
Si mavazi yampasayo. Yako mavazi, hiyo ni si. Yako mavazi ambayo anaweza kavaa mwanaume au nani? Mwanamke akavaa, mtu yeyote. Sio la kike, sio la kiume. Hata nyinyi huko mnashuhudia. Hata wewe ambaye muda huu unanisikiliza unashuhudia kwamba ukita wanakwaya ndio wanapomuimbe mbele, unakuta kwaya wamevaa uniform, wameenda pale mjini wakanunua mashati ya mikono namna gani? Mikono mirefu. Hayo ni mavazi. Biblia inasema suruali, inasema mavazi. Mavazi wote wamevaa, mwanaume anavaa, mwanamke anavaa nini? Mbona nyinyi wachungaji wala hawaambii shuka hapo mimbarini? Maana wameenda mavazi, wameenda wapi? Pale mjini wakanunua manini? Mavazi, wakavaa mashati ya mikono mirefu yote, tena yale ambayo na vishikizo wanafanya nini? Wanafungia wapi? Wanafungia huko. Wanavaa wote kama sare wanakwaya. Unajua siku moja mke wangu ilikuwa kama ilikuwa mwezi wa ngapi mahali pale hapa hivi, kulikuwa na tamasha pale la mlikuwa mnazindua nini? Nyimbo yenu hapa hivi. Akaenda kanunua shati. Unaona? Akalivaa hapa wapi? Kwenye kwaya hapa. Wakaimba, baada ya hapo akaligawia mimi. Hilo nini? Hilo shati. Leo ni la nani? Leo ni la kwangu nalivaa. Yaani nunua ni nani? Anunua mke wangu akanipatia mkono la kwangu. Ni vazi linaitwa hilo. Maana yake nini? Hilo vazi akivaa mke wangu hapa hakuna kikao cha baraza la kanisa. Nikivaa mimi hakuna nini? Hakuna kikao. Maana ni nini hilo? Ni vazi anaweza kavaa mtu yoyote. Hiyo ni nini? C. B. Bwana Yesu asifiwe. B. Hamjambo watu wa Mungu. Naongelea habari ya nini? D. Suruali ya kiume. Naongelea ya nini? Ya kiume au ya kike? Suruali ya kike ama ya kiume inategemea imeshonwaje. Hata kama ni ya kiume tunakwambia ivue, ni makosa kuivaa. Imekuwa ni ya kinini? Ni ya kiume, maana imebana. Hata kama ninyi huko mwani mitaani, mtu anatembea mitaani, mwanaume amevaa suruali ya nini lakini ya kiume, ile imefanya nini? Ile imebana, inaonyesha mpaka vile viungo vya ndani. Roho ya unabii imeelezea mavazi ya kubana yafanya nini? Hatakiwi. Na roho ya unabii pia imeelezea walimwengu wakianzisha mavazi yoyote yale ambayo hayapingani na imani, sio vibaya kuyavaa. Maana walimwengu hao hao ndio wanaobuni nini? Mavazi. Tuko makini. Sasa leo unashangaa mwanaume amevaa suruali ya kiume, ndiyo ni ya kiume, ndiyo ni ya kiume, ndiyo. Lakini unapomwangalia sio mcha Mungu. Kwanza imembana, anataka kwenda kulala mpaka afanyeje? Kuivua mpaka alale, avutiwe na mtu mwingine huko ndani. Bado haitoshi, amevaa imekatia wapi? Chini hivi, kama matako huko chini. Lakini ya nini? Kwa hiyo hata ya kiume ya kwako inayostahili, bado nakwambia ni dhambi, inakuwa ni ya kinini? Ni ya kiume. Kadhalika vile vile na kwa mwanamke, japokuwa ni ya kinini? Ni ya kike, tunaangalia ikoje, umeivaaje, muonekano wako ukoje, imekubana, hiyo ndio nini? Ni dhambi. Kuna Biblia inasema mavazi ya kustiri. Japokuwa ni ya kiume, japokuwa ni ya kike, tunakuangalia, mbona imekucholesha, mbona imekubana mpaka viungo vyako vinaonekana? Hapana. Hiyo ndio Biblia ambayo haijagosiwa, mengine ni mapambio, mengine ni msisimko ya imani. Hiyo ndio Biblia ambayo ni original. Mengine ni msisimko ya imani na mapokeo. Nilikuta mtu mmoja kwenye basi anagawa kipeperushi. Ndio maana mvua hainyeshi, wanaume wanavaa suruali kabla toka. Wanawake wanavaa suruali kabla toka shetani wewe. Kama ni shetani ni pepo tuna wewe hapa. Eti nagawa pia kipeperushi jamani, eti ameandika Torati 22 fungu la 5. Ndio maana mvua hainyeshi, ndio maana kuna majanga kwa sababu wanawake wanavaa nini? Suruali ya Biblia inakataa. Iko wapi inakataa suruali hapa? Matendo ya wanani? Matendo ya wanani?
Ya Wanikolai.
Ya Wanikolai. Sio Nikolai. Sio suruali. Matendo ya wanani? Ya Wanikolai.
Ni pepo. Na hujui unachokisema, na hujui unakokwenda. Na tunapoangalia mke wako mpaka tunaona sasa hadi mpaka nini? Mpaka mapepo tunaangalia. Ukemei hilo. Halafu nakemea mwanamke ambaye amevaa nguo ya kustiri. Kustiri maana yake ni kufunika. Hebu angalia Wahindi. Angalieni Wahindi. Ingieni kwenye mitandao ya kijamii, mdownload kwenye mitandao ya kijamii, mdownload, angalia Wahindi wanapofanya nini? Wanapovaa kwa heshima. Unakuta Mhindi amevaa gauni fulani refu mpaka wapi? Mpaka hapa. Mhindi hapa kavaa nini? Na suruali. Halafu mtu mwingine amevaa suruali na nini tu sketi, yaani sketi au gauni anatembea tu. Mimi ni mtu wa Mungu, nenda kanisani, wewe ni pepo. Na ndivyo Wayahudi wanavaa hivyo, na ndivyo Waislamu wanavaa hivyo. Maana kama shida ni suruali, haitakiwi kuivaa kama ni wapi? Hata kama ni ndani. Maana dhambi hata ndani isionekane kama ni dhambi. Kama ni dhambi kwamba usivae suruali, basi hata ndani basi usivae. Usema kama ni ndani ni sawa. Kwani dhambi ndani ndio sawa? Matendo ya wanani? Ya Wanikolai. Ya wanani? Ya Nikolai. Kwa hiyo kwenye Biblia hapa hakuna andiko linalosema mwanamke asivae suruali. Ila limesema, andiko linasema mwanaume au mwanamke asivae mavazi ya mpasayo. Zingatia neno ya mpasayo. Askofu mmoja alikuwa na msimamo sana. Sasa tunaanza conference hapa. Sana. Oh. Baadaye akaenda Uingereza bwana. Kwenda Uingereza ndio sisi ni vijana tu, hata tujui mambo kama haya. Akaja na mke wake siku moja, tumeitwa sehemu fulani, makanisa yote. Tuko mahala fulani, makanisa yote, kuangalia hivi. Mke wake amevaa nini? Suruali. Akasemaje? Unajua kuna watu wengine hapo mnamshangaa mke wangu amevaa suruali. Nataka nimwambie hii sketi ya Uingereza. Sio kwa msamo wewe mwenyewe, kwa msamo hapa hapa wewe mwenyewe. Mambo mengine ni kule kutembea. Scotland wenyewe vazi lao ni nini? Sketi ndio vazi lao la nini? La wanaume kule Scotland. Mambo mengine ni uchamu kule kutembea, mambo mengine nao pia yanachangia. Yaani Scotland ukivaa suruali wala kushangaa. Wao kule vazi lao ni nini? Sketi kwa manana kwa nani? Kwa wanaume wao ndio wako hivi. Ndio kama mnakumbuka hata pale kipindi fulani kama ilikuwa inatoka mahubiri fulani ya satellite, tukaangalia mahali fulani kule watu wa Ghana. Wale vazi lao la heshima sio suti. Basi kama ndio wavaa mimi hivi. Hapana. Wao wanavaa namna gani? Wanatupia kama rubega hivi namna fulani, unajifunga tu nguo hivi, hapo unafanya nini? Unatupia tumbo nje hapo. Ndio sasa ndio sasa askofu ndio akafanya sasa, akasema pale mimbarani na askofu. Kwa tunashangaa sasa, hii tena namna gani? Wangapi ambao mlionaga? Tukashangaa tunaona sasa askofu ndio amefanya nini? Amevaa tu rubega amenani hivi. Ndio vazi la nini sasa hilo? La heshima kwao Ghana. Hii ndio Biblia ambayo haijagoshiwa. Hii ndio Biblia ambayo haijafanya nini? Haijagoshiwa. Sasa leo ni ajabu unakuta mwanamke wa Kikristo mcha Mungu anatembea na kasuruali kamembana nini? Kamembana makalio, anatembea mpaka ametoleshwa. Na sisi peke yake, hata magauni, hata kwaya nyingi. Unakuta kwaya nyingi zinaimba, ukiangalia mpaka unaangalia nguo ya ndani. Japokuwa ni gauni. Japokuwa ni nini? Japokuwa ni gauni. Mpaka ni aibu. Halafu hapo kuna mchungaji hapo, kuna askofu hapo. Anakemea suruali tu. Hayo hayafanya nini? Hayo hayaangalii. Matendo ya wanani? Ya Wanikolai leo yanakumbatiwa, leo yanapigwa debe mengine. Na kuna mengine mazuri ya ni ya Mungu yanapingwa, yanakataliwa, yapo ni ya nani? Yapo ni ya Mungu. Asubuhi ya leo nataka kukualika uwe ni mtu ambaye unasoma Biblia na usiwe ni mtu wa wewe ni mwana matengenezo. Mwana matengenezo maana yake ni kwamba hata kama dunia watu wengine wote wanasema hii ni dhambi, Lakini umeiangalia kwenye Biblia sio nini? Sio dhambi, wewe ichukue. Madam kama kwenye Biblia imekubaliwa kwamba hii kwenye Biblia iko sawa, wewe ibebe. Lakini dunia wengine kama hili swala leo imeshakuwa ni gumzo, ukionekana tu umevaa nguo fulani ina rangi ya nini? Ya rainbow, huyo ni shoga. Mpaka watu wanaogopa rangi za nini? Za rainbow. Wakati ni ishara kati ya Mungu na nani? Mungu na wao. Leo imeshakuwa ni hofu. Vidini vya msisimko, vidini vya hofu hofu, vya kujionyesha onyesha mbele za nani? Mbele ya watu. Ishi kulingana na utaratibu wa kinini? Wa kimungu. Kama kuna watu wanakuja kukuambia wanajua kuvaa vizuri ni wanani? Ni Waislamu na Wakatoliki. Kwa Wakatoliki wanaume hapa, wanawake hapana. Naongelea wanani? Naongelea viongozi wanajua kuvaa vizuri bila wasiwasi. Na sio tu hao, Wakristo kwa ujumla wote, Wakristo wote kwa ujumla, wanawake wa Kristo hawajui kuvaa vizuri. Lakini wanawake wa Kiislamu wanavaa nguo ya heshima bila wasiwasi. Hata anapotembea ni mtu kweli, hakuna shida yoyote. Na ndivyo vazi la Kiyahudi, na ndivyo mavazi waliokuwa wakivaa wanani? Makuhani, watumishi wa Mungu. Kwa sababu tu kwa sababu zako mwenyewe kwamba ukubaliane na watu wengine na wana vazi hilo ndio wanalivaa, halafu na susa tutavaa sisi. Madam imefanya nini? Madam imeandikwa. Haleluya, watu wa Mungu. Atatawala kwa wema, atawafundisha
Mataifa haki yake, ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo lake.
Tuombe.
Kuna watu wengi leo duniani wako kama Naamani, imani yao imepungua, hawataki kutakaswa. Amini leo ndugu, takasike. Kuna watu wengi leo duniani wako kama Naamani, imani yao imepungua, hawataki kutakaswa. Amini leo ndugu, takasike.